Msikilizaji, mahali ulipo na kusalimu kwa jina la Yesu Kristo. Najua uko salama tangu tuachane Jumanne na Bwana ameendelea kutawala, na tuombe. Roho wa Mungu, twaja mikononi mwako, wewe ndio msaada wetu, wewe ndio kimbilio, wewe ndio mshindi katika maisha yetu. Mahali popote msikilizaji alipo, akisikiliza sauti hii, akisikiliza neno lako, hata maisha yake hayatakuwa vile yalivyo. Manake Bwana, popote ulipopita ulitenda mema. Asante Jehova, ni kwa jina la Baba na la Mwana tumeomba tukushukuru. Tusome maandiko Mwanzo 6 kuanzia mstari wa 10 hadi wa 13. Nuhu akazaa wana watatu wa kiume, Shem na Ham na Yafethi. Dunia ikaharibika mbele za Mungu, dunia ikajaa dhuluma. Mungu akaiona dunia na tazama, imeharibika, maana kila mwenye mwili amejiharibia njia yake duniani. Mungu akamwambia Nuhu, mwisho wa kila mwenye mwili umekuja mbele zangu, kwa sababu wameijaza dunia dhuluma, basi nitawaharibu pamoja na dunia. Mathayo Mtakatifu 24 mstari wa 37. Kwa maana vile ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Kwa kuwa kama vile siku zile zilivyokuwa kabla ya gharika, watu walipokuwa wakila na kunywa, wakioa na kuolewa, hata siku ile alivyoingia Nuhu katika safina, wasitambue hata gharika ikaja ikawachukua wote, ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake Mwana wa Adamu. Luka Mtakatifu 17 mstari wa 26. Maandiko yanasema hivi: na kama ilivyokuwa siku za Nuhu, ndivyo itakavyokuwa katika siku zake Mwana wa Adamu. Walikuwa wakila, wakinywa, walikuwa wakioa na kuolewa, hata siku ile Nuhu alivyoingia katika safina, gharika ikashuka ikawaangamiza wote. Petero Mtakatifu mlango wa kwanza, Petero wa kwanza mlango wa 3 mstari wa 20. Watu wasiotii hapo zamani, uvumilivu wa Mungu ulipokuwa ukingoja siku za Nuhu, safina ilipokuwa ikitengenezwa, ambapo ndani yake wachache, yaani watu 8 waliokoka kwa maji. Mwanzo 19:19. Tazama, mtumwa wako ameona kibali machoni pako, nawe umezidisha rehema zako ulizonifanyia kwa kuponya nafsi yangu, nami siwezi kukimbilia milimani nisipatwe na yale mabaya nikafa. Basi mji huu mdogo na nafsi yangu itaishi. Akamwambia, tazama, nimekubali hata kwa neno hili kwamba sitauangamiza mji huo ulionenwa. Hima ujiponye huko, maana siwezi kufanya neno lolote hata uingiapo humo. Kwa hiyo jina la mji ule likaitwa Soari. Luka 1:30. Malaika akamwambia, usiogope Mariamu, kwa maana umepata neema kwa Mungu. Tazama, utachukua mimba, kwa maana umepata neema. Jina la Bwana litukuzwe. Msikilizaji, tumesoma kwa urefu habari ya Nuhu, na Nuhu mnajua maisha yake alivumilia kwa bidii, na wakati yeye alipoishi hapa duniani injili yake haikubalika. Wakati alipoambiwa na Mungu, dunia imeharibika nami nitaiharibu pamoja na wanadamu, akaambiwa jinsi vile ataweza kufanya. Kile alitakana afanye ni kuijenga safina, Na baada ya kuijenga safina, watu waliokuwa wakipinga walimgongea, walitafuta ni jinsi gani watakaookoka. Wakaenda hata kwa mawe, wakapanda kwa miti mirefu, lakini maji yalifika huko na wakaangamia. Na Nuhu akapona. Ni watu wanane peke yake walipona. Kile unahitajika msikilizaji kusikia na kuelewa ni kwamba Mungu anahitaji mabadiliko katika maisha yako. Wewe ambaye unajua kweli, unatakana uzingatie haki, uwe mwaminifu kwa Mungu kupitia kwa neno la Mungu. Manake ukiwa mwaminifu utaelewa yale yanayohitajika hizi nyakati za mwisho. Changamoto ni nyingi zaidi na maisha yameendelea na kuendelea. Tumesoma vitabu viwili kuhakikisha watu walikuwa wanaendelea na shughuli zao, wakioa, wakifanya biashara zao na wakifanya mambo yote yale yalikuwa yanaonekana safi mbele zao, lakini mwisho ulikuja. Na hata sasa mahali tulipo, watu wanaendelea na mambo yote, lakini fungua macho yako, ambia Mungu akufungue macho ya ndani ili ukaweze kuona ni wakati gani huu unapoishi. Wakati huu tunapoishi ni wakati wa kila mtu kumgeukia Mungu. Kama uko ndani, ufanye bidii kumtii Mungu. Manake nyakati za Nuhu watu walifanya mioyo yao migumu, na hata sasa nyakati zetu watu wameendelea kuwa wakatili zaidi. Ule uongo ndio watu wanafurahia, ukweli hakuna mtu anaotaka. Na ukweli wa Roho Mtakatifu, njia ya kufikia uzima ni nyembamba mno, na nyembamba ndio hiyo ya kufikia uzima. Wewe unayetaka kuponya nafsi yako, iponye kama vile Lutu alivyosikia malaika amemfikia, akasikia habari, akaambiwa, wewe kama utaweza kupona kwa mabaya haya mpaka uende katika mji unaoitwa Soari. Na akaambiwa mtu yoyote asiangalie nyuma. Mke wake alipoangalia nyuma alikuwa jiwe la chumvi, na hata mpaka leo iko hivyo. Ni kwamba unaweza fanya moyo wako mgumu, sawa, lakini uelewe kweli huwezi kuibadilisha. Na kutangazia wewe ambaye hujamjua Yesu Kristo, jambo linalohitajika ni kwamba unahitajika ukaokoke. Weka lazima ya kuokoka, kwa sababu hiyo njia ya kuokoka ndio itakusababisha kufikia uzima. Unaona Mariamu katika wakati wake, kila bikira alikuwa anangojea akamlete Yesu, lakini Mungu akaona moyo wa Mariamu, Mungu akaona uaminifu wa Mariamu, na ndiye akachaguliwa peke yake kumleta Yesu. Na hivyo wewe mahali ulipo, mpaka unayesikiliza sauti hii, fanya uamuzi wa kuchagua njia ya uzima, kwa sababu mambo yote yataendelea, lakini mwisho utafika. Mambo yote yataendelea, lakini mwisho utafika. Na kwamba wewe umepata kibali kwa sababu unasikia neno hili la kwamba ubadilike, ugeuke, uache njia zako zile hazimpendezi Mungu na ukaingie kwa njia za Mungu. Naomba nikinyenyekea mahali ulipo ukaweze kuchagua njia ya Mungu. Ni kweli mambo yote yanaendelea mahali ulipo, lakini uchaguzi umikononi mwako, na uchaguzi huu ni kuchagua njia ya wokovu, kwa sababu umepata neema kwa kusikia neno hili, kwa kusikia yale alimpata Nuhu, tena baadaye yakampata Lutu. Lutu akiwa na mke wake, mke wake akasahau, moyo wake ukakumbuka, ile kazi tumefanya Sodom, na kukumbuka tu peke yake kulisababisha asionekane tena. Yale mambo yanayokushikilia usiweze kuokoka, jua ya kwamba ni ya muda, jua ya kwamba ni ya kupita, lakini neno hili ni kweli na ni ndio na ni amina na ni uzima.
Na kukaribisha kwa Yesu Kristo mahali ulipo, kukaribisha ukaweze kuchagua njia ya kweli. Siku ya leo ni kama upuzi, ni kama ujinga, lakini njia hiyo naye kuelezea imenifanya mimi mwenyewe singekuwa na kuelezea habari hizi, ni kwa sababu Mungu alikuja akatenda jambo alilotenda kwa moyo wangu na kwa maisha yangu, akutendee na mahali ulipo. Tuombe ajili ya neno. Naomba na watu ambao bado hawajamjua Yesu Kristo. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mnyonge, ni mwenye dhambi, naomba uniokoe. Ufute majina yangu kwa vitabu vya mwenye dhambi na ukaandike majina yangu upya kitabu cha uzima. Asante Yesu kwa kunihurumia na kwa kunikumbuka. Amen. Enda kwa kanisa lililo karibu nawe. Tuombe kwa ajili ya wale wanaofadhili kipindi kwa fedha, kwa maombi, hata kwa kusikiliza. Baba wa mbinguni, nakushukuru. Naomba ukamkumbuke msikilizaji mahali alipo, yale yote anayopitia wakati huu yaliyo kinyume na neno lako, na futilia mbali kazi za giza. Hilo jeshi liachilie msikilizaji apokee uhuru wake na amani yake. Tuombe sasa. Nguvu zote zinazopinga uponyaji, uadui wote ambao unapinga msikilizaji kujua kweli, roho chafu za mpinga Kristo tunazivunja vunja kwa jina la Yesu Kristo. Tunavunja kila aina ya madhabahu ya uganga na uchawi katika jina la Yesu Kristo. Kila madhabahu ambayo huinuliwa nyakati za Krismasi, Yesu wa Nazareti, tunateka nyara magonjwa, tunateka nyara mapepo, tunateka nyara vitishio, tukivikemea na kuvitupilia mbali, viondoke kwa msikilizaji katika jina la Yesu Kristo. Tunasambaratisha madhabahu ya makaramu, ya kuinua wafu, ya kuinua uganga, ya kuinua uchawi. Tunanyamazisha nguvu hizo katika jina la Yesu Kristo. Tukalatairi ya sokia katika jina la Yesu Kristo. Tunazima mishale yote ya shetani. Tunazima magonjwa ya presha, magonjwa ya kansa, magonjwa ya homa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Homa achilia msikilizaji, presha achilia msikilizaji, magonjwa ya moyo, kuvutwa na mishipa katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Tunazima mishale yote ya kuvutwa na mishipa ya miguu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Bwana Yesu, wakati watumishi wa Mungu kina Paulo walipoingia kwa mkewe mama ya Petro, walipoingia, walipoomba, alipokea afya. Naamuru afya kwa kila anayesikiliza, naamuru uzima na mtu kurudi kwa shughuli zake katika jina la Yesu Kristo. Kila attacks katika jina la Yesu Kristo. Bwana, ninaomba hata kwa ajili ya wale waliopotea hivi sasa, Bwana, Roho wa Mungu shuka, shuka, shuka na wakaweze kupatikana katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Wazee waliotoka kwa nyumba zao na warudi kwa damu ya mwana kondoo. Kila nyumba na hakuna nyumba itakayovunjika. Bwana, uponyaji kwa ndoa, uponyaji kwa ndoa, uponyaji kwa ndoa, uponyaji kwa ndoa, na Mungu akaweze kumbariki. Manake siku ya leo ni siku ya kukumbukwa, kama vile Mungu alivyomkumbuka Nuhu, kama vile Mungu alimkumbuka Nuhu na gharika ikakoma. Kila shida siku ya leo imekoma kwa jina la Yesu. Wasiliana nasi, ushuhuda na vile Mungu atakuongoza. 0705751439. Bwana atubariki na uwe na Krismasi njema kwa mapema. Bwana atubariki.